Ni mgeni wewe? Mara ngapi kufika hapa? Hii mara pili. Hujawahi kuongea na mimi. Wala sijui chochote cha maisha yako. Wala kuna mtu hapo uliyemhadithia. Okay, sawa. Nataka nikwambie nyota yako na nini ufanye ili ufanikiwe. Haya ndio maombi yetu. Haleluya. Ninaona kuna mahali kuna kiwanja. Hicho kiwanja kama mlikuwa mnajenga lakini ujenzi haujamalizika, hujaisha, kumebakia sehemu lakini hamjamalizia. Lakini ni nje kidogo ya wilaya hii. Ni wapi?
Siwezi kuongea, naumwa.
Unaumwa. Okay. Hii njia ya kwenda Gongo la Mboto kuna nani? Ha? Kuna nani huko? Kwako wapi?
Kwangu ni Mkura, ni Vikindu.
Ni Vikindu. Kuna mtu hii njia ya Mkuranga walichukua nyota yako. Unapokaa kwako kuna mali umejenga lakini ujenzi hujamaliza vizuri.
Na nyumba kabisa.
Kwa nyuma tupaka kujenga kama mabanda. Ulikuwa unapanga kujenga kama mabanda.
Nimejenga frame kabisa.
Umemaliza?
Bado kuwezeka.
Umemaliza?
Nimemaliza, kuna usafi bado.
Umeezeka?
Nimeezeka.
Umejenga mabanda.
Frame kabisa.
Mimi naona mabanda umejenga kwako, lakini bado kama bado hujamalizia vizuri ujenzi. Hizo frame hazitakusaidia. Biashara yako ni ufugaji. Nenda kafuge kuku, utafanikiwa. Ndipo ipo nyota yako. Fuga kuku wako. Haya mambo maframe nini, utaweka frame watu kulipa kodi watakusumbua. Sawa? Nani mwalimu kwenu? Mwalimu. Mwalimu. Hamna mwalimu? Ha? Nani mwalimu? Okay. Kuna mtu mwalimu. Huyo mtu ni jirani na wewe. Na alikuwa kama family friend. Na nadhani unamuitaga dada. Lakini sasa hivi hamna maelewano vizuri. Aliingia kwenye ugomvi ambao umuhusu. Ulikuwa mna ugomvi wa mipaka. Anapoteza kumbukumbu.
Kumbukumbu.
Okay. Sijui mnajua anapokaa?
Vikindu.
Vikindu. Kuna mahali kuna flame kwenye hiyo mabanda, alafu kuna mtu ambaye
Ana frame ndio.
Wewe nani yako?
Mimi rafiki yangu sana, tulikuwa tunafanya kazi yote.
Okay. Nani mwalimu?
Mwalimu kwake, kwa ndugu zake, ana rafiki zake majirani ambao wanakaa kule karibu na shule ya Vikindu kule. Ni mwalimu, nadhani anakumbuka sasa hivi anatingisha kichwa. Kule shuleni tukaenda kwenye machungwa.
Umekumbuka?
Nimekumbuka.
Umekumbuka eh? Huyo mtu ni mwalimu. Huyo mtu alichukua nyota yake. Sawa? Na huyo mtu mwanzoni walikuwa na ugomvi wa mipaka. Ugomvi wa mipaka. Hata lile eneo alilojenga kidogo amemega. Yaani mpaka wake kwa anaishia pale. Wakachukua nyota yake. Okay. Kuna mtu anaitwa Boni, Boni sijui unamfahamu?
Boni kwa ndugu zake huyo? Sijamjua huyo.
Kuna mtu anaitwa Boni, Boni unamjua? Boni, kuna mtu anaitwa Boni. Boni. Kwa hiyo hebu nisiende mbali kwanza, nirudi kwanza hapa hapa. Nenda kafuge. Ndio nyota yako ambayo Mungu aliyoweka. Sawa? Na nyota yake huyu, nyota yake iliibiwa akiwa chooni. Alipata shida gani kipindi alipoingia chooni? Shida yake ilianza chooni.
Chooni sijajua, maana toka amefiwa na mumewe kidogo family inamzonga sana.
Shida yake okay.
Kwa hiyo sasa amefika mahali anachanganyikiwa.
Okay. Uliwahi kuanguka chooni?
Sijaanguka chooni.
Shida yake ulianza chooni. Naona mtu kama anaingia chooni akajisikia kizunguzungu, wakachukua nyota yake. Oh. Sawa. Okay, okay. Nyota yako inarudi leo. Nyota yako itarudi, ufahamu wako utarudi, akili yako itarudi, afya yako itarudi. Itarudi. Na wale waliokunyang'anya hela zile wataki kukabidhi zile hela. Wamekunyang'anya zile hela wataki kukabidhi. Wataleta wenyewe kwa jina la Yesu. Wataleta wenyewe. Naona kuna watu wanataka kukudhulumu.
Ni haki yako kabisa, wanataka kukudhulumu. Wataleta. Alafu kuna vifaa kama vya ujenzi. Vya nani hivi? Vya kwako.
Ni mtu ananidhulumu.
Vifaa vya ujenzi vya kwako.
Mabati, vitu vingi vimechukuliwa, sina kabisa.
Vimechukuliwa. Ulikuwa na duka la vifaa vya ujenzi? Mimi nimejuaje? Sikujui, hujawahi kunijua, sijawahi.